Bila shaka katika dakika 45 za Simba baada tu ya kupata goli 1-0, basi unaambiwa Clatous Chota Chama hakupendezewa na moja ya upangaji kikosi baada ya kuweza kumwacha Willy Essomba Onana katika kipindi cha kwanza, lakini pia Luis Jose Miquissone ambao walionekana kuwa ni watu wa muhimu sana katika mechi ya jana. Na of course kabisa katika uchambuzi na hata kwa mashabiki walizidi kuona kabisa kwamba Willy Essomba Onana alikuwa ni mchezaji wa muhimu sana pindi angekopa anacheza na Kibu Dennis, basi huenda kwa asilimia kubwa sana matokeo yasingekuwepo kama vile ambavyo iliweza kubaki, yani Al Ahly kuweza kumfunga Simba katika uwanja wa Mkapa. Lakini sio hivyo tu, yani kiuhalisia kwa mchezaji wa aina yoyote, baada ya kuweza kuingia Luis Jose Miquissone lakini pia na Willy Essomba Onana, mpira wote ulibadilika. Yani kwa yule mtu ameweza kufuatilia kwa umakini kabisa pindi aliweza kuingia Willy Essomba Onana pamoja pia na kijana Luis Jose Miquissone ambao anawajua vizuri sana Al Ahly, basi kumekuwa na asilimia kubwa sana ya Al Ahly kuweza kushikilia bomba, na ilikopo ni moja ya plani nzuri sana. Kama kocha Abdullah Benchika angeweza kuikumbuka tokea dakika 45 za mwanzo, basi Simba ilikuwa inaondoka na ushindi wa asilimia 100. Lakini tuzidi kutoa pole kwa wale mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi wa Simba, lakini kwa wale mashabiki wa Yanga ambao wanafurahia wenzao kuweza kutoka, yani huenda kwa sasa hivi wakawa wanacheka, lakini pia baadaye pia nao wakawa wanalia, kwa sababu malipo ni hapa hapa tu. Mamelodi Sundowns yani wana wasubiri vilivyo. Kwa hiyo isije ikawa mambo yakawa tofauti, wakala kipigo kitakatifu. E bwana, hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.